Jumapili nyingine uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV leo Oktoba 16, 2016. Karibu sana. Jina langu naitwa Ali Super. Na nikianza na magazeti ya Hard News kwa siku ya leo, gazeti la Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele limeandika madudu mapya bodi ya mikopo, baadhi ya wasiosoma vyuo vikuu wadaiwa mamilioni. Ni habari kubwa kabisa hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine inasema ndege za Magufuli ruti za kimataifa hizi hapa, waziri anika sifa adimu kwa kila moja. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa tatu. Lakini kuna habari inasema serikali yaingilia balaa la samaki wa ajabu. Ni habari ambayo unaweza kuisoma katika ukurasa wa tatu pia gazeti hili la Nipashe. Tukiangalia habari nyingine inasema kitoweo nyama cha adimika, bei ya nyama imepaa maradufu baada ya. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 10 wa gazeti la Nipashe. Lakini tukiangalia habari nyingine katika ukurasa huu ambao gazeti inasema sakata Dangote bungeni, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 4. Panyarodi ya uawa ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa pili. Lakini katika habari za michezo kuna habari inasema Simba kichuya raha utamu. Ni habari hizo zote ambazo zipo katika ukurasa huu ambao gazeti la Nipashe, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na tukiangalia habari ambayo ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, habari inasema madudu mapya bodi ya mikopo. Wakati bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu ikisema wanadai takriban shilingi bilioni 119 kwa wanufaika wa mikopo yao, mamia ya watu wamekuwa wakifurika ofisi za chombo hicho wakilalamika kukatwa mishahara yao na waajiri baada ya bodi kusema wanadaiwa ili hali wakiwa hawajawahi kutoa mkopo wowote kwao. Aidha, imebainika vile vile kuwa wapo wengine wanaodai kukatwa mishahara yao na bodi hiyo wakati wakiwa wamenyimwa mikopo pindi walipoiomba wakati wakiwa wanafunzi, wengine wakidai walishamaliza madeni yao na baadhi wakisisitiza kuwa hawajawahi kabisa kusoma elimu ya juu. Hali hiyo imejitokeza ikiwa ni takriban miezi minne sasa tangu Julai 13 wakati waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Joyce Ndalichako aliposema wamebaini majina ya wanafunzi waliofariki dunia, waliofukuzwa chuo ama kufeli na kuacha chuo, lakini waliendelea kulipwa mikopo. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Tukiangalia katika ukurasa wa tatu kuna habari inasema ndege za Magufuli kimataifa hizi hapa. Wakati ndege mpya aina za Bombardier Dash Q400 zikifufua uhai wa shirika la ndege Tanzania ATCL kwa kuanza safari za kijuzi, hatimaye sifa za ndege nyingine mbili kubwa zitakazonunuliwa kwa ajili ya safari za kwenda ughaibuni zimewekwa wazi. Akiwasiliana na Nipashe kwa njia ya simu jana, waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa alisema ndege hizo kubwa zitakazokuwa na uwezo wa kubeba abiria 160 na nyingine ya abiria 240 zinabebwa na sifa kadhaa, huku kubwa ikiwa ni injini kuwa aina ya jeti aircraft. Akiwasiliana na Nipashe kwa njia ya simu jana, waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa alisema ndege hizo kubwa zitakazokuwa na uwezo wa kubeba abiria 160 na nyingine ya abiria 240 zinabebwa na sifa kadhaa, huku kubwa ikiwa ni injini kuwa aina ya jeti. Akifafanua zaidi kuhusu sifa za ndege hizo, Waziri Mbarawa alisema zinaweza kuwa za Boeing, Airbus, Embraer na Bombardier, lakini bado hawajaamua ni ipi kati yake. Aidha, Profesa Mbarawa alisema sifa nyingine za kila moja katika ndege hizo ni bei zake katika kununua na ulaji wa mafuta unaopaswa kuwa mdogo ili uendeshaji wake usiwe kali na kuathiri uwezo wa kumudu ushindani. Kigezo kingine muhimu kwa kila moja, kwa mujibu wa Profesa Mbarawa, ni kuwa na uwezo wa kwenda masafa marefu bila kuhitaji mafuta njiani. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa huu wa tatu wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine katika ukurasa huu wa tatu inasema serikali yaingilia balaa la samaki wa ajabu. Siku moja baada ya samaki mkubwa wa jamii ya nyangumi kupatikana akiwa amekufa kwenye ufuko wa bahari ya Hindi wilayani Kilwa mkoa wa Lindi juzi, serikali imeamua akaushwe na kuhifadhiwa makumbusho ili awe sehemu ya kivutio cha utalii. Ofisa uvuvi mkoa wa Lindi Jumbe Kawamba aliliambia Nipashe jana kuwa tayari ameshamwagiza ofisa maliasili wilaya ya Kilwa Raymond Ndumbaro kuratibu mpango wa kuwasiliana na makao makuu ya Wizara ya Maliasili na Utalii jijini Dar es Salaam ili kumuondoa samaki huyo asiyefahamika katika eneo la Kilwa Masoko. Akizungumza na Nipashe, Ndumbaro alisema tayari wamewasiliana na ofisa masuala ya kale jijini Dar es Salaam ambaye anatarajiwa kuratibu kazi ya kupeleka dawa za kumkausha samaki huyo. Alisema baada ya kukamilisha kazi ya kumkausha ataondolewa na kwenda kuhifadhiwa katika makumbusho ya taifa. Na hizo zote ni habari ambazo zinapatikana katika gazeti la Nipashe, lakini unaweza kuendelea kuzisoma Kwa undani zaidi. Tukiliangalia gazeti la Mwananchi limeandika leo Maalim Seif afunguka kuhusu Profesa Lipumba, asema kinachofanyika katika mvutano wa uongozi ni mkakati wa kuizuia CUF kudai haki, asema jumuiya ya kimataifa inaendelea na juhudi za mwendokasi kumaliza mgogoro Zanzibar. Ni habari kubwa kabisa hiyo ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwananchi, lakini unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema bodi ya mikopo yatoa fedha kwa wanafunzi 7,000, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Mabasi ya kasi yaliyo hasara yapunguza wafanyakazi, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini kuna habari inasema waziri apiga stop basi Ubungo, abiria washushwa, walimu Mwanza wamchongea mkurugenzi. Lakini pia kuna habari inasema wanakijiji 65 wauawa mgodi wa North Mara, mwanamke mwenye wivu ni mchunguzi hatari. Ni makala hiyo maalum ambayo inaendelea katika ukurasa wa 16 wa gazeti la Mwananchi. Na tukiangalia habari hizi zote kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, habari inasema mwendo kasi walia hasara wapunguza wafanyakazi, wakati mradi wa mabasi yaendao kasi Dar es Salaam DART ukiwa umefikisha siku 158 tangu ulipozinduliwa Mei 10, kampuni inayoiendesha imelazimika kupunguza wafanyakazi kutokana na gharama za uendeshaji kuwa kubwa. Nauli za mabasi hayo yaliyolenga kupunguza foleni jijini Dar es Salaam zilitangazwa Mei 9, ikiwa ni siku moja kabla ya uzinduzi wa safari zake. Nauli hizo zilizotangazwa na mkurugenzi wa mamlaka udhibiti wa usafiri majini na nchi kavu SUMATRA Johathan Kahatano ni shilingi 800 kutoka Mbezi Mwisho hadi Kivukoni na wanafunzi ni shilingi 200. Nauli kutoka Mbezi Mwisho Kimara hadi Kariakoo ni shilingi 800 na kutoka Moroko hadi Kimara hadi Mbezi Mwisho ni shilingi 800 na kutoka Moroko hadi Kivukoni ni shilingi 650 sana Kariakoo hadi Moroko. Lakini nauli hizo zinaonekana kutokidhi gharama za uendeshaji. Katika kutathmini siku 158 tangu kuanza kwa huduma hiyo, Mwananchi ilizungumza na David Mgwasa, mkurugenzi mtendaji wa UDART inayoendesha mradi huo, ambaye alisema gharama za uendeshaji ni kubwa kuliko mapato. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani katika ukurasa huu wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa 4 inasema Maalim Seif afunguka kuhusu Profesa Lipumba. Katibu mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad, ambaye amekuwa kimya kuzungumzia sakata linaloendelea ndani ya chama hicho likimuhusisha Profesa Ibrahim Lipumba, jana aliondoa ukimya na kueleza kuwa kinachoendelea ni mpango ulioandaliwa kuvuruga jitihada za chama hicho za kudai haki, lakini hautofanikiwa. Pamoja na hayo, Maalim Seif aliyekuwa makamu wa kwanza wa urais katika serikali ya umoja wa kimataifa SUK amesema kuna jitihada alizoziita za mwendokasi za jumuiya ya kimataifa kutatua mgogoro wa kisiasa visiwani Zanzibar. Maalim Seif alisema hayo jana wakati akitoa salamu zake fupi kwa mamia ya waumini na wananchi waliojitokeza kumsikiliza katika msikiti wa Kihinani wilaya Magharibi A. Ni habari hiyo pia ambayo ipo katika ukurasa wa 4, lakini unaweza kuendelea kusoma kwa undani katika ukurasa huu. Na zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Mwananchi na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiliangalia gazeti la Jambo Leo nalo leo katika ukurasa wake ambaye limeandika uchumi wa nyauka, benki kuu yakiri hali mbaya karibu kila sekta muhimu, mzunguko wa fedha na utoaji mikopo sekta binafsi. Ni habari kubwa kabisa hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Jambo Leo. Habari nyingine inasema wananchi waua panyarodi da, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Samaki wa ajabu wakutwa na tani 25 ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 2. Lakini habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa 3 inasema vichanga 7 walazwa kitanda kimoja Mwananyamala. Na katika habari za kimataifa kuna habari inasema Danny Williams Mswahili aliyedai ni mtoto wa Clinton. Na katika habari za michezo kuna habari inasema wanakodoa kodo Simba ikifunga Kagera. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 32 wa gazeti la Jambo Leo. Na tukiangalia habari kwa undani zaidi katika ukurasa wa 2, habari inasema uchumi wa nyauka, mzunguko wa fedha katika uchumi wa Tanzania umeporomoka kwa kasi katika kipindi kifupi tangu kuingia madarakani kwa serikali ya awamu ya 5 na kuathiri ukuaji wa uchumi karibu katika kila sekta. Ripoti ya kila mwezi ya Benki Kuu ya Tanzania BOT iliyotolewa hivi karibuni ilieleza kuwa mzunguko huu wa fedha ambao huchangia kujenga uwezo wa ununuzi katika uchumi umefikia kiwango ambacho hakijawahi kutokea tangu mwaka 2012. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, Disemba mwaka jana, mzunguko huo kwa maana ya noti na sarafu mikononi mwa watu na kwenye akaunti za watu benki ulikuwa asilimia 18.8, lakini uliporomoka na kufikia asilimia 6.7 Julai. Hali hiyo ilitajwa na ripoti hiyo ya Agosti kuwa imechangiwa pamoja na mambo mengine na hatua ya benki za biashara kupunguza utoaji wa mikopo kwa karibu kila sekta muhimu ya uchumi kutokana na sekta hizo kushindwa kurejesha mikopo. Habari nyingine katika ukurasa wa 3 inasema Vichanga saba walazwa kitanda kimoja Mwananyamala. Hospitali ya Rufaa ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam inakabiliwa na ufinyu wa miundombinu unaosababisha wodi ya watoto chini ya mwezi mmoja kulazwa hadi watoto saba. Hospitali ya Rufaa ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam inakabiliwa na ufinyu wa miundombinu. Hospitali ya Rufaa ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam inakabiliwa na ufinyu wa miundombinu unaosababisha wodi ya watoto chini ya mwezi mmoja kulaza hadi watoto saba katika kitanda kimoja. Mganga mkuu mfawidhi wa hospitali hiyo Dr. Daniel Nkungu amesema hayo. Mganga mkuu mfawidhi wa hospitali hiyo Dr. Daniel Nkungu amesema hayo hivi karibuni wakati wa uwekaji wa jiwe la msingi la wodi mpya ya wazazi ya hospitali hiyo, na kufafanua kuwa kuna msimu ambao wagonjwa huongezeka na kujikuta wakilazimika kutoa huduma katika mazingira hayo. Tuna ufinyu wa majengo mengi yamechakaa na hali hiyo inasababisha msongamano wa wagonjwa kuwa mkubwa. Mbali na wodi hiyo ya watoto wachanga chini ya mwezi mmoja, Dr. Nkungu alisema wodi ya watoto chini ya miezi miwili ina vitanda 28, lakini kuna msimu inalaza wagonjwa mpaka 80. Ni habari hiyo ambayo inaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa tatu wa gazeti hili la Jambo Leo. Vile vile tukiangalia gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele limeandika Profesa asema JPM hatarini kukwama mbele ya safari, ataja magumu yatakayomkabili, ampa ushauri mzito. Ni habari kubwa kabisa hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Habari nyingine inasema vigezo vipya mikopo ya elimu ya juu hivi hapa. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Kardinali Pengo asema niombeni nitarudi kijana. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 5. Lakini pia kuna habari inasema Patia hoji udaktari wa JPM. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 4. Na tukiangalia habari za kimataifa, kuna habari inasema mapya ibuka, rais wa Malawi kutoweka, uchaguzi Marekani, Trump walalamika kuhujumiwa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kusoma katika ukurasa 27 wa gazeti la Mtanzania. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, leo limeandika Samia afichua siri ya ajira mpya, asema tatizo la watumishi hewa litakuwa historia, serikali kuziba mianya ya rushwa. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Habari nyingine inasema mvua yaleta maafa Musoma, upepo mkali waizua mapaa. Habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Majira inasema mvua yaleta maafa Musoma, upepo mkali waezua mapaa nyumba 44, watu walala nje. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Habari nyingine inasema Mhagama asema mwenge umebaini madudu katika miradi. Na katika habari za michezo kuna habari inasema Simba kama kawa kama dawa. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Majira. Na zote habari hizi ambazo zipo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Majira unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Gazeti la Habari Leo tukiliangalia kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele limeandika Samia Suluhu andika historia aina yake, asafiri kwa barabara kuelekea Dodoma, afanya mikutano, aahidi kero ya maji kuisha, ataka marasi madisi kukomesha migogoro. Ni habari kubwa kabisa hiyo ambayo imeandikwa na gazeti hili la Habari Leo, lakini unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine inasema sintofahamu yaibuka mtihani wa darasa la pili, mtoto ateseka kwa miaka 4 Mahenge. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3, na zote ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Na tukimalizia na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, nalo limeandika Lissu asema JPM wasiogopwe, awataka Mwinyi, Jaji Warioba waache mafumbo wamkosoe. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima. Habari nyingine inasema familia ya Nyerere yatoboa siri, ni habari ipo katika ukurasa wa 3. Ndege mpya za Magufuli za kwama, panyarodi watamba, mmoja uawa. Na katika habari za michezo kuna habari inasema Simba moto VPL. Zote ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa huu ambao la gazeti la Tanzania Daima, na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na tukiingia katika magazeti ya michezo, gazeti la Dimba kwa siku ya leo limeandika haikamatiki, Simba ang'ang'ania usukani wa ligi kuu, Kichuya Muzamiru waikamua Kagera Sugar 2-0. Ni habari kubwa kabisa hiyo ambayo imeandikwa na gazeti hili la Dimba, lakini inaendelea katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Habari nyingine inasema Yanga dhidi ya Azam ni visasi tupu, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Kichuya asema nataka ufungaji bora, Yanga yaongeza striker Mgana kiungo toka Mali. Lakini pia kuna habari inasema Samatta atajwa tuzo za mwanasoka bora Afrika.
Na tukiangalia katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Dimba kuna habari inayosema wanajipigia tu, Arsenal ibamiza Swansea 3-2, Chelsea nao wampa Leicester 3-0. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Dimba. Habari nyingine inasema Cole asema Liverpool si wa mchezo mchezo, Balotelli awanyoshea tu Ufaransa. Ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Dimba, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiliangalia gazeti la Spoti Leo nalo leo katika ukurasa wake mbele limeandika Simba inatisha huyo kichuya ni habari kubwa kabisa hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa tatu. Chirwa kila mechi bao, ni habari hiyo ambayo pia ipo katika ukurasa wa tatu. Lakini kuna habari inasema Samatta ania tuzo za Afrika, Chelsea Arsenal safi. Na katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Spoti Leo kuna habari inasema Chelsea Arsenal safi, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi. Samatta ania tuzo za Afrika, utani Liverpool Man United usipime. Zote ni habari hizo ambazo zimeandikwa katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili la Spoti Leo. Na tukimalizia na gazeti la Lete Raha kwa siku ya leo limeandika mwaka wa Simba, ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa ndani na ni habari ambayo imepewa kipaumbele kabisa hiyo. Yanga Azam hatumwi mtoto, ni habari pia nyingine hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa tatu. Samatta awania tuzo tena Afrika, ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili la Lete Raha. Habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele nasema Kichuya asema mimi ni pasi mabao tu, ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa ndani. Lakini katika habari za kimataifa kuna habari inasema Pogba hafiki Henderson asema gwiji, Cristiano Ronaldo apigwa tobo anuna. Lakini pia kuna habari inasema Chelsea Arsenal zaua City hoi, Messi arejea na bao Baka. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti la Lete Raha kuna habari inasema Arsenal Chelsea safi, City hoi, Messi arejea na bao Baka. Ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Lete Raha. Na magazeti ya michezo, na tuhitimishie uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo kutoka hapa AyoTV. Lakini mtu wangu wa nguvu, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo ili uweze kupata habari zetu kwa undani zaidi, lakini pia kwa kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina hilo hilo Millard Ayo. Lakini Vodacom bado anaendelea na promotion yao ya Kamata Mpunga. Usisite kuandika neno go kwenda namba 15544 na kuweza kujibu maswali rahisi kabisa kutoka Vodacom. Unaweza kujishindia kuanzia 500,000, milioni 1, milioni 5 hadi milioni 20 pamoja na milioni 100 kutoka Vodacom. Jina langu naitwa Alice Tupa.